Hey guys, welcome to Wazito TV 254. My name is Bullet Olvindo, nakwanga chairman wa Udaku. So guys, kuna hii story imekuwa ikitrend jana. Manzi wa huyo chali ya Manzi wa Kibera, huyo mzee amekufa. So Manzi wa Kibera alijitokeza akasema amekufa. So sisi kama wadaku tukasema wacha tuingie kwa comment section. Juu huko ndo kuna kuanga na kachai kale ka udaku ambako kenye mnakuanga mnapenda. So guys, wacha tuingie kwa comments tuone. Naona Embarambamba has a new song, has got a new song soon. Hiyo itakuwa RIP kukaa. Mwingine akaandika RIP to him guy, akaandika RIP to him. Ati kai sasa okay. Ati such a young soul, such a young soul go soon. But for those who doesn't understand about what is happening picture, let me explain this. Ah, huyu alikuwa tu anacheza. Oh, okay. He died in the line of duty. So guys, huku kuna wasee wametoa, wamekuwa na mjadala, wamekuwa na nini tofauti tofauti guys. So guys, ati ho too young to die. Ati juu ya mawat mautamu deadly deadly hadi hawezi manage. So guys, watu huku kuna udaku inakuwa yani kuna kachai huku, kuna kamambo tu inaendelea endelea kwa comment section. Haya, pretty face, bad character, ati brand new second hand, RIP grandpa. Which country is this? Huyu ni Crane Mgaza anauliza ati HIV and AIDS real, it is, and HIV and AIDS is for real. These socialites, fear these socialites. Okay, huko pia tukaenda kutafuta udaku, so tunaangalia angalia udaku. Unajua si ni wadaku by the way, hakuna mtu atakataa si ni wadaku. Okay, died in the line of duty. Ati ni old friend shine, ati ni old friend but shine on your way. Okay, RIP fallen soldier. So watu wameongea ongea huku kwa mtandao pia. Kuna wale wase wamekuwa wakimuishia nini, lakini pia kuna wale wase wamekuwa wakimpinga. So guys, tuendelee hivyo. Ati RIP legends ndio hao. Aha. Tunaona mwingine akaandika RIP, mwingine akaandika ati Maria ameachia nani, ati nangojea Willy isomwe sasa. Wa Kenya, ati come back, come back has killed him. RIP mjomba we. Sasa Manzi wa Kibera amekuwa mjane. Another product of unwanted pregnancy. Kwani mzee alikuishia kwenye ifai? Guys, tukuwe serious na hii maisha, okay? Kwani ilikuwa serious? So, hata watu bado hawajaamini juu wanajua Manzi wa Kibera anakuwa clout chaser. Wacha tutafute huko kwingine. Okay. Okay. Huku ni Nairobi NGC, Nairobi Gossip Club sasa. Wacha sasa tuendelee. Okay. Okay guys, tunatafuta kaudaku huku, tunaangalia something fishy. Some few fishy things. Tunaona wo yeah. Na baby boy yako amepona kitovu. Watu ni majoka huku nje manze. Okay. Kase ashakuwa mwenda, ati Kase ashakuwa mwenda zake huyu jamaa hataamini. Such a young soul RIP. Ati mnachekesha watu hadi kwa kifo. Huyu ni Anyango Joy. Ati sijasema ni kifara. As a young soul, rest in peace. So unfortunately, rest in peace Nzioki. To the widow left behind, may God comfort you during this hard time. Okay, rest in peace, Babu. Such a young soul, guys. Huyu anasema such a young soul ni Benta Akinyi. So will she, ngoja kwanza. Okay, rest in peace mzee, mjane mapema. Why? Huyu anauliza. Such a young widow, 22 surely. Na hata hakuwa na mtoto, na hata hakuna mtoto. Such a young soul, rest in peace guys.
Okay guys, so kuna hii mambo, alafu pia wacha kwanza tu subscribe kwanza. Kwa wale wenye mnajua mja subscribe kwa hii channel, wacha tuhesabu 3 2 1, then musubscribe, tuwapatie 3 seconds then mufinye subscribe, si ndio? Mufinye subscribe button tuendelee kugrow wote pamoja, si ndio? Okay, 3 2 1, finya subscribe. Okay, unaona ati he die, ati did he die in the line of duty? Okay, nowadays so sasa amekuwa akiongelea hii story sana. Hii reaction ya watu kwanza ndio inashangaza watu, inatushangaza huko, inashangaza huko kwa mtandao because watu wame make fun of it na wana make fun kwa kifo guys. Ati kwani ako na wazee wangapi mpaka tumbili haelewi ni mgani? Juu by yetu amekuwa na wazee wawili, wazee wa kukaa, sijui kulienda aje. Na hatujui, tunasikia tu ni mmoja amekufa guys. Mzee amechoka social media, ameenda kulima waru. Watu, yani people are making fun of it huku kwa mtandao. Ati wa another soldier bite dust in the course of duty. Another funeral, another state funeral. So wasee wameongea sana huku kwa mtandao guys. Najua kama huja subscribe, finya subscribe kwanza ndio tuendelee, alafu pia unaweza like hii video. So tu like video, tufinye subscribe na pia tutoe maoni yetu hapo chini kuhusiana na Manzi wa Kibera. Na sasa huyo boyfriend yake alikufa kaa kwa Mombasa guys. So tunamtarajia kuja leo hii, ya tuseme tu leo ndo tunamtarajia. So guys.